Karibu Tuzo Online.
Of course leo pale kwa Mkapa moto utawaka. Dar es Salaam itatawaliwa na rangi nyekundu na nyeupe wakati likifanyika tamasha la Simba Day. Ni sikukuu ya Simba, ni tamasha lao la 13 tangu lilipoanzishwa mwaka 2009 chini aliyekuwa mwenyekiti Hassan Dalali, anayetamani kuliona likikua hadi siku waalike timu za Ulaya. Limekuwa tamasha la mafanikio ya aina yake linapofanyika kila mwaka, lakini pia mvuto wake umeifanya Yanga ianzishe siku ya Mwananchi na Azam FC wakaanzisha Azam Festival. Lakini kupitia hilo tamasha timu hizo zinapiga mamilioni ya pesa. Timu hizo zinatumia matamasha hayo kuwakutanisha pamoja na kutambulisha wachezaji, ikiwemo kuwapa mashabiki burudani ya muziki na mechi za kirafiki. Leo hii tunakuchambulia kikosi kilichocheza Simba Day ya kwanza mwaka 2009 na walipo mastaa hao. Katika tamasha hilo la kwanza, Simba waliifyatua Sports Club Villa ya Uganda kwa bao 1-0 lililowekwa kimiani na Hilary Echesa katika dakika ya 8. Mechi ambayo ilipigwa uwanja wa Taifa, sasa hivi ukifahamika kama Uwanja wa Uhuru. Kwa wachezaji, Juma Kaseja ambao unaweza kusema Tanzania wani wa wakati huo alisimama langoni wakati Simba ikiipiga Villa ya Uganda 1-0 kwenye Uwanja wa Uhuru. Kaseja bado yupo kwenye game na ataishuhudia Simba Day ya Septemba 19 akiwa na KMC. Kuna mchezaji anaitwa Salum Kanoni. Beki wa kulia alikuwa Salum Kanoni ambaye kwa sasa yupo Mtibwa Sugar. Alicheza kwa kiwango kikubwa, aliisaidia kupandisha mashambulizi. Mwingine ni Juma Jabu, alicheza beki ya kushoto na miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye rekodi ya kucheza Simba Day ya kwanza. Bila kumsahau Kelvin Yondani. Kwa sasa Yondani anaitumikia Polisi Tanzania. Mwaka 2009 alikuwa kwenye kikosi cha kwanza kilichocheza Simba Day dhidi ya Villa ya Uganda. Huwezi kumsahau Juma Nyoso. Nyoso alisaidiana na Yondani kucheza beki ya kati Simba Day ya kwanza, ambapo ulinzi wao ulikuwa imara kuwadhibiti washambuliaji wa wapinzani wao hadi dakika 90 zilivyoisha na kuitoa kifua mbele timu yao kwa ushindi wa bao hilo. Kwa sasa beki huyo anaitumikia Ruvu Shooting. Lakini pia huwezi kumsahau Jerry Santo. Nafasi ya kiungo mkabaji alipangwa Mkenya Jerry Santo ambaye kwa sasa yupo nchini kwao na anabakia kwenye kumbukumbu ya mastaa wa kwanza kucheza tamasha hilo. Mfuatiliaji, na wewe unaweza kutuambia baadhi ya wachezaji ambao unaweza kuwakumbuka ambao waliweza kushiriki kwenye tamasha la kwanza la Simba Day. Nikukumbushe tu kocha mkuu alikuwa ni Patrick Phil akisaidiwa na Amri Said au unaweza kumuita Jap Stam. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, pamoja na kulike, kucomment na kushare.